Pigie Yesu makofi.
Hallelujah.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Hallelujah. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe. Wangapi ni washindi jioni ya leo? Hebu piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Pigie makofi kama wewe ni mshindi, mpigie makofi Bwana. Shangilie, nataka kusikia vigelegele kwa wale wote ambao wanatambua ni washindi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi praise, naomba tukae. Haleluya. Asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tukafungue kile kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza ile sura ya 12. Tuanze kusoma ule mstari wa 26 mpaka 35. Ambaye atakuwa amefika basi nitaomba asome.
Wafalme wa Kwanza sura ya 12, tutaanzia mstari wa
6.
26 mpaka 33. Tasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Yeroboamu akasema moyoni mwake, basi ufalme utairudia nyumba ya Daudi. Kama watu hawa wakipanda kwenda kutoa dhabihu katika nyumba ya Bwana huko Yerusalemu, ndipo mioyo ya watu hawa itamrudia bwana wao, yaani Rehoboamu mfalme wa Yuda, nao wataniua mimi na kumrudia Yeroboamu mfalme wa Yuda. Kwa hiyo mfalme akafanya shauri, akafanyiza ng'ombe wawili wa dhahabu, akawaambia watu, ni vigumu kwenda kupanda kwenda Yerusalemu, ni vigumu kwenu kupanda kwenda Yerusalemu. Tazama, hii ndiyo miungu yenu, enyi Israeli, iliyowapandisha kutoka nchi ya Misri. Akamweka mmoja katika Betheli na wa pili akamweka katika Dani. Jambo hili likawa dhambi, maana watu walikwenda kuabudu mbele ya kila mmoja hata huko Dani. Tena akafanya nyumba za mahali pa juu, akafanya na watu wowote watu wasio wa wana wa Lawi kuwa makuhani. Yeroboamu akaamuru kuzishika sikukuu katika mwezi wa 8, siku ya 15 ya mwezi, mfano wa sikukuu iliyokuwa katika Yuda. Akapanda juu ili kuiendea madhabahu. Akafanya vivyo katika Betheli, akiwatolea dhabihu wale ng'ombe aliowafanya. Akawaweka katika Betheli wale makuhani wa mahali pa juu alipokuwa amepafanya. Akatoa dhabihu juu ya ile madhabahu aliyoifanya katika Betheli siku ya 15 ya mwezi wa 8, mwezi aliyouwaza moyoni mwake mwenyewe. Akawaamuru wana wa Israeli waishike sikukuu hiyo. Akapanda kuiendea madhabahu ili kufukiza uvumba. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Ujumbe wa leo unasema wazo limuondoao mtu kwenye ufalme wa Mungu. Wazo limuondoalo mtu kwenye ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona mfalme Yeroboamu ambaye amepewa mataifa 10 ya Israeli. Baada ya Mfalme Sulemani kuasi na kumwacha Mungu, Mungu anaamua kugawa ufalme wake kupitia Tia mwanae Rehoboam. Yeroboam anakutana na nabii Ahiya, anamtabiria kwa habari ya kupokea ufalme katika Israeli wa mataifa 10, na mataifa mawili yanabaki Yuda ambayo alikuwa anaongoza Rehoboam. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini baada ya kupokea unabii, tunamuona Yeroboam anamuasi mfalme Suleiman. Na Sulemani alipoona ya kwamba amemuasi, alitaka kumuua. Na alipotaka kumuua, Yeroboam alikimbia mpaka hapo Sulemani alipokufa na mwanae akaingia kutawala Rehoboam. Na baada ya kuingia kutawala, tunamuona Yeroboam anarudi katika taifa la Israeli. Na wana wa Israeli wanakwenda wanamwambia Rehoboam ya kwamba utupunguzie kongwa alilokuwa ametupa baba yako. Maana yake kulikuwa na kazi ambayo wanafanya, wanakusanya kwa mfalme. Zile mali ambazo walikuwa wanakusanya kwa mfalme wa Israeli walikuwa naona ni vitu ambavyo vimewatesa. Kwa hiyo wanamwambia Rehoboam ya kwamba awapunguzie. Lakini Rehoboam anakataa kusikiliza mashauri na kuwapunguzia ile kongwa. Matokeo yake taifa la Israeli linagawanyika sawa sawa na unabii wa Bwana. Tunaona Rehoboam anabaki na mataifa mawili na Yeroboam anabaki na mataifa 10. Mungu anampa ufalme Yeroboam. Lakini baada ya kupewa ufalme na Mungu anamwelekeza Yeroboam namna ya kuongoza taifa la Israeli. Mungu anamwelekeza Yeroboam namna atakavyomcha Bwana na kuongoza watu wake. Kwa hiyo mgawanyiko wa Israeli ulifanyika kwa kusudi la Bwana, kwa sababu alitaka mataifa haya yagawanyike. Na ukiendelea kusoma utaona Rehoboam anainuka kwenda kupigana na Yeroboam, na Mungu anamzuia kwenda kupigana na Yeroboam. Lakini Yeroboam baada ya kupewa ufalme anamwasi Mungu. Wazo linaingia ndani yake, wazo la kumwasi Mungu, wazo la kumtoa katika ufalme wa Mungu. Anaanza kuona sasa, nikiruhusu hawa watu ambao tangu mwanzo wa mfalme Suleiman, tangu wakati wa Daudi, walikuwa wanakwenda kuabudu Yerusalemu. Yerusalemu hapakuwa mbali kwao. Walikuwa wanakwea kwenda kuabudu. Walikuwa wanakwenda kumwabudu Mungu wao kwa sababu ya maelekezo ambayo walikuwa wamepewa na Mungu. Lakini Yeroboamu alipopata ile nafasi ya kuwa mfalme, wazo linaingia ndani yake. Wazo la kumtenga yeye na ufalme wa Mungu. Wazo la kuwatenga wana wa Israeli na ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo ukiendelea kusoma haya maandiko unaona Yeroboamu anajenga ndama. Kile kilichofanyika kwa Haruni akiwa jangwani, Yeroboamu anakileta tena katika taifa la Israeli. Anajenga madhabahu za ndama. Anatoka kwenye nini? Kwenye ufalme wa Mungu.
Kwa hiyo anajikuta anawaelekeza wana wa Mungu ambao ni taifa la Israeli kuanza kuabudu miungu mingine ambayo hawakuwa wakiabudu huko nyuma. Haleluya. Wanajikuta wanaanza kuabudu kile kitu ambacho hawakuzoea kukiabudu kwa sababu tu ya mawazo yaliyoingia ndani ya mfalme. Na mawazo haya yameingia ndani ya mfalme kwa sababu tu alikuwa na hofu watu kuendelea kumcha Mungu wao. Ndivyo hata ilivyo leo. Watu wanashindwa kumwabudu Mungu ambaye walizoea kumwabudu. Watu wakiinuliwa wamepewa mali, watu wakipata kufanikiwa kidogo tu wanaacha kumwabudu Mungu. Kwa nini? Ana hofu ndani yake ya kwamba nikiendelea kwenda kanisani nitatoa sana. Nikiendelea kwenda kanisani nitakuwa sifanyi tena hizi kazi ambazo nazifanya. Kwa hiyo wanajijengea madhabahu zao kwa sababu wazo limeingia ndani yao. Mtu alipata mali akiwa na sali kanisani, lakini linakuja wazo anasema kwamba atafute madhabahu ya kumlinda. Anaamua kutoka na kwenda kutafuta madhabahu ya waganga wa kienyeji. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuta kwamba huyu mtu ameinuliwa na Mungu. Mungu anamuinua, anampa mali. Mungu anamuinua, anamfanikisha. Lakini nini kinatokea? Kinachokuja kutokea ni kwamba huyu mtu anapata wazo ndani. Wazo ambalo linamtoa katika ufalme wa Mungu. Wazo ambalo linamtoa kuendelea kumwabudu Mungu. Hii tumeiona hata kule mwanzo wakati Adamu yuko Edeni. Adamu alikuwa na kila kitu. Adamu alikuwa na mali zote. Alikuwa na mcha Mungu. Lakini linaachiliwa wazo ndani yake la kufanana na Mungu. Lile wazo lilipoachiliwa, Adamu anamwasi Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo maisha yetu tunajikuta kwamba yanabadilika baada ya kupata wazo ambalo adui analiachilia. Siku zote wazo ambalo linamtoa mtu kwenye ufalme wa Mungu ni lile wazo ambalo linatoka kwa shetani, linatoka kwa adui. Kwa nini? Hapa duniani tuna hekima mbili tu, hekima ya Mungu na hekima itokayo kwa adui. Kwa hiyo kila ambacho unaanza kukiwaza ambacho kinakutoa nje ya ufalme wa Mungu, tambua kinatoka kwa adui. Kila ambacho unaona kwamba nikikifanya ambacho Mungu alikataa, tambua kinakutoa kwenye ufalme wa Mungu. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wengi wakitaka kumwasi Mungu, cha kwanza linatangulia ni wazo. Adui amekuwa akitumia nyenzo ya wazo, anaachilia wazo kwako. Akiachilia wazo kwako, lile wazo unaanza kulitafakari ndani ya moyo wako. Na baada ya kuanza kulitafakari ndani ya moyo wako, adui huwa anakaa pembeni, anakutazama, anakuacha utafakari, ufanye maamuzi. Na baada ya kufanya maamuzi, ule unabii ukitimia wa kumwasi Mungu, ndipo adui anapoingia ndani yako na kuanza kukutawala.
Ndipo adui anapokuja ndani yako na kuanza kukupa mipango. Tuliiona wakati wa Yuda. Yuda alipotaka kumsaliti Mungu, Yesu, cha kwanza lilianza wazo ndani yake. Ukifuatilia katika maandiko utaona jambo hili linaanzia pale tu Yesu anapakwa marihamu safi. Wao wanatamani ingeuzwa ile marihamu. Yesu anawakosoa wazo lao. Halafu tunamuona Yuda anatoka anakwenda kwa makuhani kutafuta namna ya kumsaliti Yesu. Wazo linaingia ndani la kumsaliti Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tukirudi kwa ile habari ya Yeroboamu. Yeroboamu anaamua kutengeneza madhabahu za ndama. Anawaamuru wana wa Israeli wasiende tena kusali Yerusalemu. Maana yake anatengeneza kizazi ambacho hakitakuwa kinamwabudu Mungu. Na tunaona ufalme uliokuwa unaendelea baada ya Yeroboamu kwa upande wa Israeli, kila uliokuwa ukiingia ulikuwa na muasi Mungu. Kwa nini ulijengwa kumwasi Mungu? Ulitengenezwa kumwasi Mungu. Watu walikuwa wanakuwa wanaona Mungu tunayemwabudu ni Mungu ndama. Ndio ilivyo hata leo kwamba wazazi wanapokuwa wanaabudu miungu mingine, mzazi akiumwa kidogo anakimbia kwa mganga wa kienyeji. Mtoto akifanya hivi anakimbizwa kwa mganga wa kienyeji. Mali imeyumba kidogo unakimbia kwa mganga wa kienyeji. Tegemea kizazi kinachokuja kitakuwa kinafanya hivyo hivyo. Kwa nini? Kwa sababu kimelisishwa kuabudu miungu mingine. Nini kinatokea baada ya Yeroboamu kuwakosesha wana wa Israeli? Baada ya Yeroboamu kumwasi Mungu, Mungu anatangaza kuharibu nyumba ya Yeroboamu. Maana yake position ya Yeroboamu inapotea. Kila ambacho Mungu alimuinua nacho kinapotea. Kama ilivyopotea kwa ufalme wa Sulemani, mataifa 10 yameondoka, manake hata mali zilipungua. Nyumba ilibaki ya Sulemani, lakini kwa Yeroboamu Mungu aliteketeza familia yake. Ukiendelea kusoma ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 kuanzia ule mstari wa 7, utaona Mungu anaamua kuteketeza uzao wa Yeroboamu. Mungu anauangamiza uzao wa Yeroboamu. Kwa nini? Kwa sababu umemwasi. Position ya Yeroboamu kufanikiwa inaondoka. Yale mafanikio ambayo wangelisi watoto, yale mafanikio ambayo jamaa zake wangelisi yanaondoka. Kwa nini Mungu anaondoa ufalme wake anampa mtu mwingine? Mungu anaahidi kuiteketeza nyumba ya Yeroboamu. Hebu tusome ile Wafalme wa Kwanza sura ile ya 14 mstari ule wa 7.
Mstari wa 7, Wafalme wa Kwanza 14. Nenda umwambie Yeroboamu, Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, Kwa kuwa nilikutukuza miongoni mwa watu, nikakufanya uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli, nikaurarulia mbali ufalme utoke nyumba yake Daudi na kukupa wewe. Walakini wewe hukuwa kama mtumishi wangu Daudi, aliyezishika amri zangu na kunifuata kwa moyo wake wote, asifanye lolote ila yaliyo mema machoni pangu. Lakini umekosa kuliko wote waliokutangulia. Umekwenda kujifanyia miungu mingine na sanamu zilizoyeyuka, unikasirishe na kunitupa nyuma yako. Tazama, kwa hiyo mimi nitaleta mabaya juu ya nyumba yako Yeroboamu, nami nitamkatia Yeroboamu kila mwanamume aliyefungwa na aliyeachwa katika Israeli. Nami kuondoa nitawaondoa waliobaki wa nyumba yake Yeroboamu, kama mtu aondoavyo mavi hata itakapokwisha pia. Yeye afaye wa Yeroboamu mjini, mbwa watamla; afaye mashambani, ndege wa angani watamla, kwa kuwa Bwana amelinena hilo. Basi ondoka urudi nyumbani kwako, na miguu yako itakapoingia mjini, huyo kijana atakufa.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaona Yeroboam, Mungu anamwambia kupitia kinywa cha Ahiya ambaye yule yule alimtabiria mwanzo kwamba atapewa ufalme. Mungu anarudia kumtabiria na kumwambia ataondoa na kuiangamiza nyumba yake. Kwa sababu tu Yeroboam alitenda dhambi mbele za Mungu. Kwa nini Mungu analifaa kwa Daudi na asilifae kwa Suleiman? Kwa nini Mungu anasema hukutenda sawasawa na Daudi mtumishi wangu, na asiseme hukutenda sawasawa na mtumishi wangu Suleiman? Kwa nini? Kwa sababu Sulemani alimwasi Mungu. Wakati huyu Yeroboamu anapewa ufalme, alipewa katika wakati ambao Sulemani alimwasi Mungu. Kwa hiyo yale maasi ambayo aliyaona akiyafanya Sulemani mwishoni, ndiyo anakuja kuyatekeleza katika maisha yake. Kwa hiyo anajikuta kwamba hafananishwi tena. Mungu hamwangalii tena Sulemani kwa sababu amemwasi, ametoka. Kwa hiyo anasema ungefanya kama mtumishi wangu Daudi. Kwa nini Daudi? Daudi kwa sababu wakati anaitwa alipakwa mafuta akiwa mdogo. Na alipopakwa mafuta, alipopewa ule unabii, hakukurupuka kuingia madarakani. Alisubiri maelekezo. Na alipoingia madarakani alikuwa ni mtu wa kusikiliza maelekezo. Lakini ukisoma kwa habari ya Yeroboamu, alipopewa unabii, cha kwanza aliasi. Na alipoasi alikimbia. Na alipokimbia, aliporudi kuwa mfalme, hakutaka kuendelea kusikiliza maelekezo ya Mungu. Haleluya. Maana yake ni nini? Mungu anaweza akasema kitu katika maisha yetu. Mungu anaweza akatangaza jambo la kutuinua katika maisha yetu. Lakini tusipokuwa wasikivu wa kukaa na kusikiliza maelekezo, tutajikuta tunamwasi Mungu. Kwa nini? Tutatenda kwa hekima isiyotoka kwa Mungu. Haimaanishi Mungu akisema leo kesho utakuwa rais, ukurupuke ukamtoe rais aliye madarakani. Subiri maelekezo ya Mungu. Haimaanishi leo Mungu akisema kesho utakuwa tajiri, ukurupuke kwenda kufanya kitu ambacho kitakufanya kuwa tajiri. Haimaanishi Mungu akisema leo utakuwa mtumishi, ukurupuke, uache kazi, uache nini, useme naenda kuwa mtumishi. Kuna mtumishi mmoja alikuwa anatoa ushuhuda, ilimchukua miaka 10. Hata nyumba aliyokuwa anakaa Alikosa kodi ya kulipa. Hata familia aliyokuwa nayo ilikuwa ngumu kumvumilia. Kwa nini? Alikurupuka baada ya kuambiwa unatakiwa kutumika. Akatoka akakurupuka. Ilimchukua miaka 10 kufikia ile hatima Mungu ambayo alikuwa anataka afanye. Mungu alipomwambia kwa habari ya utumishi, alitaka amtengeneze kwa miaka 10. Katoa unabii, anataka amtengeneze ndani ya miaka 10. Na miaka 10 ikitimia aende akatumike. Lakini nini kilitokea? Ni kwa sababu aliposikia akatoka. Hakusikiliza maelekezo. Ndivyo hata leo. Watu tunapokea unabii. Tunapopokea unabii tunakurupuka na kutoka. Hatupokei maelekezo. Nini kinachotokea? Anguko. Anguko linakuja. Kwa nini hutatembea tena na Mungu? Unatembea kwa akili zako. Na akili ambazo unatembea nazo si za kwako, ni za yule adui ambaye amekupa wazo la kukurupuka na kutoka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndivyo ilivyo hata leo. Watu wanapewa baraka. Mungu anakupa neema, anakupa mtaji. Anaachilia fedha maishani mwako. Akishaachilia fedha maishani mwako na kukupa hiyo pesa, nini kinatokea? Unakurupuka kutafuta biashara za kufanya. Yamkini Mungu alikuwa anataka ujenge nyumba, hiyo nyumba ndio ikuingizie pesa. Wewe unaenda kufungua biashara. Kinachotokea ni nini? Ni anguko. Yamkini Mungu alitaka ufungue biashara, wewe unakimbia kwenda kujenga nyumba. Nini kinatokea? Ni anguko. Kwa sababu gani? Watu hawasubiri maelekezo. Watu hawataki kusikiliza maelekezo. Na kuna wengine wanaweza kupata faida. Mungu akawainua akawapa kazi. Anaingia kazini. Baada ya kuingia kazini, wazo linakuja la kuacha kazi akafanya biashara. Swali linakuja, umeambiwa? Umepokea maelekezo? Ni nani anayekuambia? Ni nani aliyekupa maelekezo ya kutoka? Na wengine wanatoka kazini anakimbilia kazi nyingine kwa sababu tu ameambiwa kuna maslahi. Lakini hajui nyuma ya ile kazi kuna nini. Mungu alipokupa kazi ya kwanza, alikuwa na akili, anakuandaa. Kama hajakupa maelekezo ya kutoka, usitoke. Kwa nini? Unaweza kutoka ikawa janga kwako. Unaweza kutoka ikakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Ukajikuta tena huwezi kuabudu Mungu muda wote uko kazini. Au ukajikuta kwenye ile kazi inakulazimu uingie kwenye madhabahu za giza. Kwa sababu mwenye kazi siye mtu anayemcha Mungu. Haleluya. Kwa hiyo siku zote tunatakiwa kuangalia mawazo ambayo yanakuja ndani ya mioyo yetu. Tuyapime. Yanatoka kwa Mungu? Ni maelekezo ya Mungu? Na kama ni maelekezo ya Mungu, uwe na uhakika kile utakachoenda kukifanya kitafanikiwa. Kwa nini? Hakitakutoa kwenye uwepo wa Mungu. Hakitakutoa kwenye maagizo ya Mungu. Kuna mwingine anaambiwa tu utapata mchumba, anakurupuka. Anaenda, anatafuta mchumba. Je, umeambiwa? Kwa sababu hata adui anaweza akasikia akaleta mchumba. Lakini usipokuwa magotini kusikiliza, utajikuta unaingia ndani ya ndoa ambayo inaitwa ndoano. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu tunatakiwa kuangalia sana ni wazo gani limekuja katika maisha yetu. Ni maelekezo gani yamekuja katika maisha yetu. Je, ni maelekezo yamekuja kwa ajili ya kutoa katika ufalme wa Mungu? Au ni maelekezo yanayotaka tuendelee kuishi ndani ya ufalme wa Mungu? Ukiona maelekezo yanayokuja kwako yanataka kukutoa kwenye ufalme wa Mungu, jua umepotea. Sauti ya kusikia kile ambacho umeagizwa. Sauti ya kusikia kile ambacho Mungu amezungumza kwa hatima yako. Wengi wanapoteza mali, wengi wanapoteza familia, wengi wanapoteza kazi, wengi wanapoteza baraka zao, biashara zao. Kwa nini? Wazo lililokuja. Limekuja wazo gani kwako? Je, latoka katika ufalme wa Mungu au katika ufalme wa giza? Mwingine unakuta ameanzisha biashara, biashara yake inakwenda vizuri, halafu linakuja wazo kutoka kwa mtu au linakuja wazo ndani, nataka kuongeza biashara. Au mtu mwingine anasema biashara hii ndio inalipa zaidi. Mtu anaanza kuiona ile biashara aliyopewa na Mungu ambayo inampa nafasi ya kuja kuabudu, inampa nafasi ya kumtumikia Mungu, anaiweka pembeni. Anapewa wazo la biashara inayolipa zaidi. Lakini wazo hili lililokuja la biashara inayolipa zaidi, je, inaendelea kukuweka ndani ya uwepo wa Mungu? Ni kweli inalipa. Ni kweli Yeroboamu alikuwa katika ufalme wa Mungu. Ufalme nani alikuwa anatawala katika ufalme? Ni kweli alikuwa mfalme. Ni kweli unabii ulitimia kuwa mfalme. Ni kweli aliongoza taifa la Israeli mataifa 10. Lakini nini alichokuwa anakifanya kwa habari ya Mungu aliyempa hiyo nafasi? Aliabudu miungu mingine. Ni kweli unaweza ukapewa biashara inayolipa vizuri zaidi, lakini nini kiko nyuma cha hiyo biashara? Inaweza ikawa ni biashara nzuri, unaona mafanikio na kila kitu, lakini huna nafasi ya kuabudu. Inakubana mpaka siku za ibada. Inakubana hata sali moja la kusimama, hata ile sekunde tu ya kupiga magoti useme Mungu ninaomba unibariki, Mungu ninaomba unisamehe, Mungu nimekuja mbele, haipo. Muda wote uko busy. Ni vikao, tripu kusimamia biashara. Vikao, tripu kusimamia biashara. Na unatoka hapo unakutana na watu wanakuambia ili iweze kufanikiwa yupo. Yupo mtu. Yupo. Yupo. Unaona mimi ya kwangu iko pale. Nilikwambia biashara inayolipa zaidi ni hii ninayoifanya, lakini mpaka imefika hapa yupo. Uliingia na mtaji wako ukiwa mzuri kabisa, ukaanza ile biashara.
ukaona inaenda, lakini unataka ifike pale alipo yule inayelipa zaidi. Haleluya. Ndipo utakapojikuta kwamba unatoka sasa unaenda kumtafuta yule ambaye wanasema yupo. Wazo limeingia la kumtafuta yule ambaye yupo. Unaanza kutengeneza maisha ambayo unataka uishi kwenye status za yule ambaye amefanikiwa zaidi. Lakini nyuma ya kufanikiwa kwake kukoje? Tamaa inaingia. Nani aliyeleta tamaa? Wazo litokalo kwa yule adui. Haleluya. Wazo limekuja kwa yule aliyelileta, ya kwamba nataka mali kama za yule. Na yule anayekwambia ukitaka mali kama hizi yupo, twende nikupeleke. Ndivyo inavyotokea katika maisha yetu. Ndivyo inavyotokea. Tamaa inaingia kwa sababu aliyekushauri yupo. Na wewe ukifikiria yale mazingira ya kuandaliwa kufanikiwa kwako kwamba yatachukua miaka 10, unaona miaka mingi sana hiyo. Ukifikiria kwamba nikikaa katika kazi nikasevu kwa miaka 10 nitafanikiwa, unaona haiwezekani. Unataka kufanikiwa haraka. Unatoka kumtafuta yule ambaye wanasema yupo. Haleluya. Ndipo hapo wengi wanapopotea kwa sababu ya wazo lililokuja katika maisha yao. Ni hekima gani imekuja kwako ambayo inakufanya uishi? Je, ni hekima ambayo imetoka kwa Mungu au ni hekima ambayo imetoka kwa Ibilisi? Ni wazo gani ambalo limekuja kwako kukuongoza katika maisha yako? Je, ni wazo ambalo limetoka kwa Mungu ama ni wazo ambalo limetoka kwa Ibilisi? Haleluya. Wengi tunapotea kwa sababu tunasikiliza sana mawazo yatokayo kwa Ibilisi. Ndio ulimwengu unakoishi katika dunia hii. Chunguza. Haleluya. Ndio ulimwengu tulionao. Baba atakwambia mimi nilienda kwa nani? Kwa Sangoma. Unaona haya malori, unaona hizi biashara, unaona hizi nyumba, hizi zote zimetoka kule. Na wengine wanafungwa kama alivyowafunga Yeroboamu mwana wa Israeli. Wanafungwa watoto. Mungu anawafunga, baba yao anawafunga. Anawaambia ukitaka kusimamia biashara zangu lazima twende. Lazima twende kwa Mungu wangu. Ili uweze kusimamia ziende lazima twende. Na ukikataa baba anakuweka pembeni, hakushirikishi kwenye miradi yake. Ukikataa baba hakupi hata kusimamia duka. Atakwambia kajitafutie za kwako. Na hata mtaji hatakupa. Kwa nini? Umepinga madhabahu yake. Umepinga mafanikio yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wengi leo ambao wamepotea kwa sababu baba anaabudu huko. Na akikataa kwenda, baba anasema sitakusomesha. Na mtoto akiangalia sasa nitafanya nini? Anakwenda. Anakwenda. Anakwenda kutafuta ili ampendeze baba. Wana wa Israeli walimpendeza mfalme wao Yeroboamu. Wakaacha kwenda kumwabudu Mungu, wakaanza kuabudu miungu ndama.
Tena wanaambiwa Mungu wenu aliyewatoa Misri. Ni kweli Mungu huyo ndio aliyewatoa Misri? Haleluya. Ni kweli Mungu huyo ndio aliyewatoa Misri? Ni akili, wazo limeingizwa. Wazo lilipoingizwa, limeingizwa na nani? Limeingizwa na mfalme, limeingizwa na baba, limeingizwa na mfalme, limeingizwa na mama. Mzazi ameliingiza, ambaye amepewa position ya kukuongoza. Wazo limeingia kwa mfalme ambaye amepewa position ya kukuongoza. Unasema nikiacha kwenda kuabudu miungu hii nikaenda kuabudu Yerusalemu, mfalme atanimaliza. Watu wanaanza kuogopa position ya mfalme, wanaanza kuogopa wazo la mfalme, wanaanza kuogopa cheo cha mfalme na jeshi la mfalme, wanaacha kumwogopa Mungu. Lawama inarudi kwa nani? Kwa Yeroboamu ambaye amepewa nafasi ya kuongoza wana wa Israeli. Ndivyo hata wazazi ambao wanashindwa kuwaongoza watoto wao vizuri, kuelekeza watoto wao vizuri, Mungu anaachilia lawama kwao. Kama wana wa Mungu ambao tumeitwa, tumepewa dhamana ya kuongoza watoto wetu, tumepewa dhamana ya kuongoza familia zetu, tuwafundishe kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Tuwafundishe kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Maana tukiacha kuwafundisha kwa habari ya Mungu tunayemwabudu, uwe na uhakika watafundishwa kwa Mungu mwingine wasiomjua. Na watakapofundishwa kwa Mungu ambaye wasiyemjua na wakamsikiliza huyo Mungu, uwe na uhakika wataasi. Na wakiasi, uzao wote unaasi. Yawezekana wewe ukaendelea kuabudu Mungu, ukawa kwenye position ya kukaa kwa Mungu wako, na Mungu akakutakabali akasema, huyu ni mwanangu ambaye amenitumikia na kunilingana siku zote. Lakini uzao unapotea. Manake uzao wako umeishia hapo. Ule uzao wote uliouacha ukaenda kujifunza kwa habari ya miungu mingine, umekuwa uzao wa shetani, sio tena uzao wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Maafa yanaweza kuingia ndani ya familia. Maafa yanaweza kuingia ndani ya nchi kwa sababu aliyepewa dhamana ya kuongoza ameshindwa kuongoza kwa nafasi ya Mungu. Mali zinaweza kupotea ndani ya nchi, watu wakachukua mali wanavyojitakia. Kwa nini? Kwa sababu aliyepewa nafasi ameshindwa kumsikiliza Mungu. Suleiman wakati anapewa nafasi ya kuongoza, mali zilikuwa zinakuja kutoka ndani ya wana wa Israeli na kutoka nje ya wana wa Israeli. Soma vizuri. Mataifa ya kigeni yalikuwa yanaleta mali Yerusalemu. Ukiona mali zinaondoka, kila kitu kinaondoka, maana yake kuna uasi umeingia. Kuna shida imeingia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatakiwa tujifunze kuanzia sasa kwamba ni kizazi gani tunakitengeneza. Wazee wetu wanaweza kuwa walikuwa wazuri sana mbele za Mungu, lakini vijana tuliopo leo tukashindwa kuwa wazuri sana mbele za Mungu kwa habari ya future.
Kwa nini? Kwa sababu vijana wa leo, wazazi wa kileo, kila kitu ni nini? Yes. Mtoto akija anasema baba nataka hiki, yes. Baba nataka hiki, yes. Tena na lugha inabadilika. Anakuja anasema dadi. Hata sema baba. Na akisema dadi, wewe ndani ya moyo wako unasuhuzika, unasema nimeitwa dadi, sijaitwa baba. Niliyempeleka shule ananiita dadi, haniiti baba. Haleluya. Ile kuitwa dadi, kila kitu kinakufa kwa sababu umeitwa dadi. Sio dadi, dadi. Ndio vijana wetu wa leo tunawalea hivyo. Baba leo nataka, anasema dadi, leo nataka niende out na marafiki zangu. Mnakwenda wapi? Hujui anapokwenda. Mnakwenda kufanya nini? Hujui anachoenda kufanya. Kinachotokea unafanyaje? Unaingia mfukoni, unafanyaje? Unampa mtoto kwa sababu ameita dadi. Yale anayoenda kuyafanya kule huyajui. Na yamkini unasema mwanangu huyu ni very decent, ana exposure sana. Mwanangu huyu ni charming, anapendwa na watu, ana marafiki wengi sana. Mwanangu huyu we muone tu hivyo, ana marafiki wengi. Marafiki alionao wa aina gani? Leo ushoga unaingia kwa watoto wetu kwa sababu ya marafiki wanaomzunguka mtoto. Ukahaba unaingia kwa sababu watoto wamezungukwa na makahaba. Roho ya Yezebeli inatoka kwa Yezebeli inaingia kwa mfalme Ahabu. Roho ya miungu mke wa Sidon ambaye Suleiman alioa huko inaingia Yerusalemu. Kwa nini? Kwa sababu tunakuwa tunapuuzia sana vitu, tunachukulia kawaida sana. Ndio maana hata sasa hivi ukimwambia kijana kuja kanisani hakuelewi. Hakulelewa katika hayo mazingira, hajui. Na yamkini mzazi ulipokuwa unatoka nyumbani unakwenda kanisani ulikuwa unamwacha unasema bado mdogo sana. Yamkini ulikuwa unatoka unasema atanisumbua kanisani. Yamkini ulikuwa unatoka unasema tutahangaika sana, usafiri itakuwa shida, wacha tu niende mimi. Ni kweli umekuja wewe, umepokea mtoto, uzao wako unapotea. Wewe umeshiba chakula, mtoto yuko njaa, hana chakula cha kiroho. Usitegemee huyo kijana amefika darasa la 7 au amefika chuo kikuu na amemaliza chuo kikuu ameanza kazi. Usitegemee atakuwa na muda wa kumwabudu Mungu. Usitegemee. Usitegemee atatengeneza kizazi cha kumwabudu Mungu. Usitegemee. Atakachokuwa anamwambia mwanae ni kwa habari ya kusoma ili awe na maisha mazuri, sio kwa habari ya kumtafuta Mungu ili awe na maisha mazuri.
Na akimaliza kusoma, jambo lolote litakalomkuta baya, atakutana na ushauri. Twende kwa yule ambaye yupo. Usitegemee atakutana na ushauri wa kuja kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nafanya kazi na wazungu, hawaamini kwa habari ya Mungu tunayemwabudu. Asilimia kubwa wanakuambia hakuna. Anakuambia, how can I worship something I don't see? Anakuambia how? Science imewaficha. Watoto waliachiliwa wakaenda wapi? Shule, hawakupata maarifa ya Mungu. Nenda kaangalia Ulaya leo, makanisa yanakufa. Kwa nini yanakufa? Kizazi kilichokuwa kinamwabudu Mungu kimeisha. Leo makanisa yanageuzwa kuwa madisco, klabu. Kwa nini? Kwa sababu wale waliokuwa hawamwabudu Mungu walikuwa wanakwenda klabu, wale waliokuwa wanamwabudu Mungu wameondoka, hawapo. Na kwa sababu hawapo, majengo yamebaki hayana nafasi ya kutumika tena. Kwa hiyo wanakuja wenye mawazo ya kubadilisha yale majengo, wanakuwa klabu. Kwa nini? Wale wanaobadilisha walizoea kwenda klabu. Haleluya. Na hawezi hata kukaa hata siku moja kuwaza kwa habari ya Mungu, kwa sababu hili neno halipo. Kwa sababu maarifa ya Mungu yanapokuwa ndani ya mtu ndipo yanayomfanya ageuke na kumtafuta Mungu. Kama maarifa ya Mungu hayapo, yale maarifa aliyoyapokea ndio ataendelea kuyaabudu. Hatuwekezi kwa watoto, hatuwekezi kwa vijana. Ndio maana tunaona leo machafuko yanaongezeka duniani, kwa sababu maadili ambayo watoto wanafundishwa sio yatokayo kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kama Wakristo wa leo, tuwekeze kwa watoto wetu, tuwekeze kwa vijana wetu, tuwafundishe, tuondoe lile wazo ambalo linawatenga na ufalme wa Mungu. Litoke katika mioyo yetu, litoke katika fahamu zetu, litoke katika maisha yetu. Maana tukiruhusu, taifa limepotea. Kwa sababu Mungu akisema leo napiga tu kwa majanga ya magonjwa, amemaliza. Sasa alipiga kwa corona hapa, tuliona familia zilivyokuwa zinaondoka. Sasa alipiga. Sasa alipiga juzi juzi tu, amepiga kwa mafuriko Brazil. Sasa alipiga, familia si ziliondoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini anapiga? Kuna nchi zingine kama Uturuki zilipigwa kwa matetemeko. Kwa nini anapiga? Taifa limeharibika. Mungu anaangalia kama kuna wenye haki katika hilo eneo, anaona hawatoshi, anaamua kuvuna. Kwa nini? Kwa sababu anatoa nafasi, anasema labda kesho mwanangu atabadilika. Kesho huyo mtu ndio anakuwa mbaya zaidi ya jana. Watu tumekuwa tunajificha, hatumwogopi Mungu, bali tunaogopa wanadamu. Taifa la Israeli Nilijificha kumwogopa mwanadamu pasipo kumwogopa Mungu. Leo tuko tayari kujificha kwa sababu mchungaji asinione. Tuko tayari kujificha kwa sababu askofu asinione. Nikafanya mambo yangu huko, halafu nikirudi nasema haleluya, Bwana Yesu asifiwe. Wakati jana nilikuwa kwa Sangoma nikitafuta mali. Jana nilikuwa gesti nikiwa na yule dada, nikiwa na yule kaka. Leo nakuja nasema haleluya. Jana nilikuwa siku moja nilikutana na mtu sehemu anasali kwenye makanisa ya wokovu. Tumekutana pale na wengine walikuwa wanaabudu kwenye makanisa ya kawaida ya Kikristo, wengine hawaabudu, wanaabudu madhehebu mengine ya Uislamu. Tumekaa pale tunashiriki kwa pamoja upendo. Wengine tumeagiza soda tunakunywa. Halafu mmoja akaja akasema, mimi nasali kwa pastor fulani bwana. Pale tuko vizuri. Pastor wetu yuko vizuri sana. Halafu baadaye anasema, bwana niletee ile, niletee za kwangu zile. Niletee. Kaambia sasa, kwani kule hawakatazi hii? Akaambia sisi tuko vizuri, pale tunaenda kusali. Kwani pombe imekatazwa? Haijakatazwa. Kwa nini anajificha? Ila akitoka nje ni mtu mwingine. Anaweza akasifu akasema, mimi Bwana ninaabudu vizuri, kanisa letu liko moto, Mungu anashuka. Lakini wakati huo huo anasema kanisa letu liko moto, Mungu anashuka. Anakokitenda pale, Mungu anasema, Mungu wangu, hiki ni nini? Huyu mtu ananisifu kwa midomo, moyo wake uko mbali na mimi. Ndivyo tulivyo leo. Tunamsifu na kumtukuza Mungu kwa midomo yetu, lakini mioyo iko mbali. Ni rahisi kusimama na kumsifu Mungu. Ni rahisi kusimama na kusema Mungu uko hapa. Ni rahisi na kusema kwamba Mungu unatenda, na Mungu anatenda. Kwani si yeye ndo aliyesema wale wanaotoa pepo watasema tulitoa pepo, lakini anasema siwajui. Kwa hiyo kusema Mungu anatenda, Mungu atatenda kweli, hawezi kuacha kutenda. Atatenda. Hata kama umefanya dhambi huko hapo unasema Mungu anatenda, atatenda. Na sisi tutaona kweli Mungu anamtumia huyu mtumishi. Ametenda. Lakini mwisho wa siku nini kinatokea? Unakataliwa mbele za Bwana. Kwa nini? Kwa sababu ulikuwa unafanya moyo wako hauko na Mungu. Ulikuwa unafanya kwa midomo, moyo wako uko mbali na Mungu. Na Mungu kwa sababu hakutaka ufalme wake uaibike, anaachilia. Kwa hiyo isikutishe sana ya kwamba leo uko kwa sangoma, kesho uko kwenye bar, kesho uko gesti, halafu uko madhabahuni Mungu anashuka ukasema Mungu yuko pamoja na mimi. Usijitishike sana. Chunguza moyo wako. Chunguza mahusiano yako na Mungu. Umejenga mahusiano gani na Mungu? Kama wazo lililokuja linakutoa kwenye ufalme wa Mungu, jifunze kurudi kwenye ufalme wa Mungu. Jenga mahusiano na Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tubadilike. Tujenge mahusiano yetu na Mungu. Yuda alipokuwa anataka kumsaliti Yesu, alikuwa anamchekea. Tena anamuita Rabi.
Tena anakwenda na mbusu Rabi kwamba nakupenda sana. Moyo haukuwa hapo, ila midomo ndiyo ilionyesha kwa watu kwamba anafanyaje. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe tunaweza tukafanya mazuri sana kwa watu wakatuona, na watu wakasema huyu Bwana yuko vizuri, lakini moyo, nini kiko ndani ya moyo? Haleluya. Tubadilike watoto wa Mungu. Tutengeneze mahusiano mazuri na Mungu wetu. Tutengeneze kizazi ambacho kitakuwa na mahusiano mazuri na Mungu wetu. Ndipo tutakapofanikiwa sana. Ndipo Mungu atakapojivunia. Mungu hawezi kujivunia sisi kama hatutengenezi uzao utakaoendelea kumcha Mungu. Hawezi kujivunia. Mungu hatajivunia kama taifa halitengenezi kizazi cha kumcha Mungu. Mungu hatajivunia sisi kama kanisa halitatengeneza kizazi ambacho kitamwabudu Mungu. Na hii ni shida. Ni shida ambayo ilianza huko nyuma, ya kwamba kanisa tulikuwa tunaona ni kitu cha kawaida. Nakwenda kanisani, kesho niko kilabuni, kesho nakwenda kanisani, kesho kutwa niko kilabuni. Ndio maisha tulikuwa nayo huko nyuma. Namwimbia Mungu, nalia mbele za Bwana, nikimaliza kulia mbele za Bwana, nikitoka tu kwenye mlango wa kanisa, nawaza wapi leo tunakwenda kunywa, nawaza wapi leo tunaenda kujirusha. Ndiko tulikopita. Mahusiano yetu na Mungu tulikuwa tunamwabudu kwa vinywa vyetu. Mioyo yetu ilikuwa mbali na Mungu. Mungu anataka turejee, tutengeneze mahusiano na yeye. Tuache zile ibada za mazoea ambazo tulikuwa nazo. Kilichomkosi Yeroboamu ni kwa sababu alianza kuona ibada za mazoea ambazo alikuwa anazifanya Sulemani za kuabudu miungu mingine. Kwa hiyo haikuwa shida kwake kuingia na kuingiza na kutengeneza ndama, kwa sababu yawezekana alikuwa katika wakati ambao Sulemani anaabudu ndama. Soma maandiko yanasema alikuwa anafanya vizuri, Sulemani akamweka katika nini? Mtumishi katika ufalme wake. Na baadaye anakuja kumwasi. Kwa hiyo kipindi anamuasi Suleiman tayari alikuwa ameanguka. Yuda wakati anamuasi Yesu alikuwa anamuasi kwa sababu alikuwa anaamini madhabahu alizokuwa anaziabudu. Alikuwa anaamini tu ni jambo ambalo nitalifanya, nitatoka kesho, nitafanyaje? Tatubu. Yamkini alikuwa anajua huyu Bwana kama walishindwa kumkamata siku ile pale alipita katikati yao akaondoka, hata leo atapita katikati yao. Mi wacha nile vipande vyangu. Shortcut ya maisha. Kilichomgharimu Yuda ni shortcut ya maisha. Alitaka utajiri. Kwake pesa ilikuwa na thamani kuliko Mungu.
Ndio maana chochote akikiona chenye thamani alikuwa anatamani kuuza apate pesa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo kama watoto wa Mungu, hebu tujaribu kubadilika, tujenge mahusiano yetu. Tutoke kwenye wazo linalotutoa katika ufalme wa Mungu. Tujenge maisha ambayo yatampendeza Mungu. Tujenge maisha ambayo yatajenga ufalme wa Mungu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo ndio ujumbe wa leo ambao Mungu ametaka nizungumze kwenu. Bwana Yesu asifiwe sana.